Yesu anasema maisha ya nini kuyasumbukia?
Jesus is saying, why should you worry for life?
Ule nini uvae nini?
What to eat and what to wear?
Kusumbuka anakozungumza Yesu, neno ule nini,
The worries that Jesus speaks, the word to what you should eat, what you should wear,
uvae nini, ndio kesi Yesu aliyokuja kuifuta.
is the case that Jesus, he came to erase.
Yaani wanadamu wakiamka wanatembea na kesi moyoni, kesi zinaendelea.
Humans, when they wake up, they walk with cases in their hearts. Cases continue.
Na wengine umeingia na kesi hapa kwamba hivi nitaponaje, hivi nitakulaje?
And others have entered with cases here. That how will I be healed? How?
Hata ugonjwa ulionao haina maana una nguvu.
Even the disease you have, it doesn't mean it's powerful.
Huo ugonjwa kwa mujibu wa maandiko haupo.
The disease, according to the scriptures, it's not existing.
Upo kwenye mwili wako kwa mujibu wa maandiko.
It's there in your body. According to the scriptures, the problem of disease is no longer there.
Hilo tatizo la ugonjwa halipo, ila lipo kwa mujibu wa moyo wako.
But it's there according to your heart. Wow.
Hello?
Amen.
Narudia tena. Kuna mambo katika maisha yako
I repeat. There's a place in your life, according to the scriptures, and in heaven, things are not moving according to your heart.
kwa mujibu wa maandiko na mbinguni mambo hayaendi kwa mujibu wa moyo wako, yanaenda kwa mujibu wa maandiko.
They go according to the scriptures. Wow.
Narudia,
Wow. Wow.
mbinguni.
In heaven.
Ndio maana anasema mkifunga jambo duniani na mbinguni litafungwa.
That's why he says, if you bind something in the world, and in heaven also will be bind.
Kwa mujibu wa neno langu, kwa mujibu wa imani hii, mtakalolifunga tu hapa na mbinguni linafungwa.
According to my word, according to this faith, what you will bind here, in heaven also it will be bound.
Mkilifungua na mbinguni linafunguliwa.
If you lose it, even in
Amen.
Maana yake nini?
heaven it will be loosed. What does it mean?
Sikiliza, mambo yote unayoyaona yanayotokea maishani, kwanza yanafunguliwa huko rohoni,
Listen. All the things that you see, which are happening in the world, first they are delivered in the spirit.
yanafungwa huko rohoni, ndio na huku duniani yanafungwa.
They are bound in the spirit. And then here on earth, they are bound.
Haleluya!
Amen.
Lakini kwa mwenye imani, yani hata rohoni kabla hawajafunga, unayafunga huku duniani na mbinguni yanafungwa.
But to the one who's faith, before in the spirit, you bind them in the world, and also in heaven they are bound.
Amen. Yes.
Ni rahisi kusema utakalolifunga mbinguni, hata maombi ya Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe kama wapi?
It's easy to say what you bind in heaven, even the prayers that say, Our Father in heaven, your will be done. As where?
Sio yatimizwe mbinguni kama duniani,
Not to be fulfilled in heaven as it is in the world.
yatimizwe hapa
To be fulfilled here as it is in heaven.
kama mbinguni, sio mbinguni, yatimizwe hapa.
Not in heaven. To be fulfilled here.
Sijui kama unaelewa Kiswahili hicho.
I don't know if you understand that language.
Mapenzi yako yatimizwe hapa tulipo kama yatimizwavyo wapi?
Your will be done here where we are. As they are done in where?
Maana yake maamuzi ya hapa yanatokana na mbinguni.
It means the decisions of here, they come from heaven.
Lakini kwenye eneo la imani anasema utafungua jambo hapa litafanyika kama hapa mbinguni.
But in the area of faith, I say you will lose something here. It will be done here as it is in heaven.
Hujasema vizuri. Utakalolifunga hapa na mbinguni litafungwa.
What you bind here, in heaven also be bound.
Kirahisi ningesema litakalofungwa mbinguni
Easily you would have said what you bind in heaven, and also on earth will be bound.
na duniani lingefungwa. Lakini anakupa nguvu ya kuamua jambo hapa na mbinguni wanasema ndio.
But it gives you power of deciding something here, and in heaven they are saying yes. Wow. Okay.
Yes.
Wow.
Nakupa funguo Petro,
I give you key, Peter.
Yes.
lolote utakaolifunga hapa
Whichever you bind here,
Yes.
na mbinguni litafungwa.
also in heaven will be bound.
Amen. Mathayo 16:19.